Nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi. Nipo na SAID NDEMLA. Uko vizuri?
Niko poa, mambo kama kawaida.
Safi kabisa, Kama kawa.
Niambie.
Saumu inapanda, umechoka.
Namshukuru Mungu sana.
Leo cha ngapi?
22.
Leo 22.
Eh.
Mashallah. NDEMLA, poleni kwanza kwa mazoezi.
Ah, tunamshukuru Mungu, asante.
Ndio. Mchezo wa mwisho ligi kuu Tanzania bara, Yanga na JKT Tanzania mlichapika kichapo kizito.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanatamani na kuona JKT mnaonyesha ushindani uliotukuka, na watu wakasema Young Africans wanaenda kukutana na mfupa mgumu siku ile.
Ndio.
Ilikuwaje?
Mechi ilikuwa tukia kama hivyo mlivyoona, tumefungwa.
Ndio.
Eh.
Wewe ulijisikiaje kama mchezaji mkubwa ambaye watu wengi wanakutazama?
Alijisikia vibaya. Eh.
Ukiwa
Tulijiandaa kushindana, kuonyesha mechi nzuri, lakini ndio hivyo, haikuwa siku yetu kwa siku hiyo.
Haikuwa siku yenu.
Eh.
JKT Tanzania hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpo pale nafasi ya pili. Watu wengi wanaona namna ambavyo mnavyofanya na mnavyopambana. Vipi labda, je, tutawaona mkirejea kileleni?
Inshallah Mungu atajalia, atatuona nne za juu tatukuta bado.
Ah, kitu gani kinakupa jeuri?
Eh. Amna, tumejiandaa tu vizuri na ligi safari hii ni ngumu, hamna timu dhaifu. Kwa sisi tutaongeza jitihada ili kufika malengo zaidi ya pale.
Najipapatua.
Eh.
Namna ambavyo unaoitazama ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, wachezaji wengi wa kimataifa wamekuja na ligi yetu inatazamwa kweli kweli.
Ndio.
Wewe mchezaji gani ambaye kwa hivi sasa unaweza kusema huyu anafanya vizuri
Kwa nchi wa ndani
wa nje wa kimataifa?
hamna wote waliokuja safari hii wazuri.
Nani anakuvutia zaidi? Unasema huyu kifaa.
Wote mimi napenda wanapocheza.
Kwa mchezaji wa ndani nani anakuvutia ndio?
Wapo wengi wanaonivutia, lakini napenda sana wachezaji wa Yaya zaidi.
Ya zaidi anakukosha. Hapa JKT ambapo unapocheza nani anakuvutia?
Hapa JKT asilimia nyingi karibia timu nzima wanacheza vizuri. Eh.
NDEMLA, umepita Simba, umehudumu kwa muda mrefu pale. Hapa katikati Simba hawajapitia katika hali nzuri. Wewe kama mchezaji ambaye ulipita, maoni yako ni yapi ama ulikuwa unajisikiaje?
Ah, mimi maoni yangu mimi naona ni kipindi tu kwenye mpira kinakuja kisha kuanguka, kujikwaa ipo yani. Ni kujipanga tu, kuangalia wapi ule makosa urekebishe. Bado timu nzuri na imani wataendelea kufanya vizuri.
Una imani wataendelea kufanya vizuri. Katika ligi yetu ya ligi kuu Tanzania bara kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwamba bwana, kuna baadhi ya timu ikikutana na timu fulani inakuwa kibonde, kuna timu nyingine wanakuwa wanakaza kweli kweli. We hii unaizungumziaje hii kwa ujumla?
Sasa maneno ya mtaani, mimi mchezaji na kwa
Tunasikia.
Ah, sasa kana nasikia lakini nakuja ni mtu mtaani, kila mtu anaongea anachojisikia eh. Eh. Wewe unaamini mtu anaweza kumwachia mtu ile haribu kazi yake? Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa ni maneno tu ya kawaida mtu kuongea. Eh.
Ushindani ndani ya ligi kuu Tanzania bara unauonaje?
Ushindani mkubwa. Ushindani tumeona hata ligi yetu sasa hivi kwa ushindani mkubwa umeongezeka maradufu.
Unaiona wapi ligi yetu?
Ya, naiona mbali sana ndani ya miaka 3 mbele huko itakuwa mbali sana zaidi ya hapo.
2027 tunaenda kuozi AFCON. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chetu cha timu yetu ya taifa kwa hivi sasa, unaona tukifikia malengo?
Eh, naona mabadiliko yapo makubwa sana. Tulipotoka na tunapoenda, unaona kabisa kuna picha mbele nzuri inakuja. Eh.
Nini kimebadilika?
Vitu vingi tumebadilika.
Kama?
Ah, vingi tu, kueleza moja kimoja hapa kueleza itakuwa sio vizuri. Eh.
Lakini unaona Tanzania ikienda kuonyesha ushindani
kubwa sana.
Shukrani sana.
Ah, asante sana.
Iliniuma kwa kweli, hakuna mchezaji anatamani kucheza timu kama vile kufungwa zaidi ya goli nafuzini nne, unaelewa? Kwa so nini
Malengo.
Malengo iliniuma kweli. Lakini ndio matokeo kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kusare na kufungwa kama vile. Kwa hiyo sina budi, kwa lazima tuyapokee matokeo, turudi uwanja wa mazoezi kama hivi, tunajipanga, tukirudi nadhani tunarudi kivingine.
Anayekuja mbele amcheki na yoyote.
Acheki na kima.
Sasa wewe kama mchezaji malengo yako yapoje katika msimu?
Timu kuiacha kwenye top 4 kama mchezaji, afu kama mimi pia mchezaji nafasi ya mbele kuhakikisha napata namba za kutosha, I mean assist, goals, yeah, ndio malengo yangu. Naamini nikipata hizo kila kitu nadhani mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo unapokuwa namba nyingi kuna kitu lazima kitatokea. Siwezi kukisema kwa sababu Mungu naye pia anapanga ya kwake. Yeah, siwezi kusema nataka hivi, lakini mimi kama mchezaji nataka tu namba. Nilikuwa namba ama kuna kila kitu kinafunguka. Yeah.